Hali gani mtu wangu wa hapa Kanoni The Great Media, ni wakati mwingine tena simanzi imetawala katika nchi yetu, na hatimaye mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba ameunda kamati ya kuwachunguza madaktari wa wilaya ya Korogwe pamoja na mganga mfawidhi wa halmashauri ya mji wa Korogwe kwa sababu za kuchelewa kufika kwenye tukio la ajali iliyoua watu 20 huko Korogwe. Katika ajali hiyo ambayo ilihusisha gari aina ya Mitsubishi Fuso na Coaster iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu Atanas Mrema mwenye umri wa miaka 59 na abiria 26 ikitokea Dar kuelekea Moshi kwenye mazishi. Mkuu huyo wa mkoa ameyasema hayo Februari 4, 2023 wakati akiongea na wafiwa waliokuwepo chumba cha kuhifadhi maiti huko Korogwe na kusema kuwa lazima uchunguzi ufanyike kuhusiana na tukio la viongozi kushindwa kufika kwenye tukio. Atafanya uchunguzi wa kina kutokana na daktari wao DMO na daktari mteule wa hospitali ya wilaya sababu za kufika eneo la ajali. Yaani ajali imetokea saa 4 usiku lakini wao wamefika saa 10 kasoro, amesema Mgumba. Amesema kuwa ameunda kamati ambayo itachunguza na kuwahoji mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Korogwe pamoja na mganga mfawidhi wa hospitali. Amesema kuwa ameunda kamati ambayo itawachunguza na kuwahoji mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Korogwe pamoja na mganga mfawidhi wa hospitali ya Magunga kufuatia kuchelewa kufika kwenye eneo la ajali. Akiongea baada ya kutembelea eneo la ajali akiwa na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga ambayo ameambatana nayo hadi hospitali ya mji wa Korogwe ambapo ndipo ilipohifadhiwa miili ya marehemu, mkuu wa mkoa amesema. Aidha, mkuu wa mkoa pia atatoa maagizo kwa mganga mkuu wa mkoa kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi hao, huku pia akitoa wito kwa wananchi wa Korogwe wa mkoa wa Tanga na mkoa wa Tanga kutojihusisha na wizi wa mali pale ilipotokea ajali. Baadhi ya miili imeshafika Arusha tayari na kwa ajili ya maombolezo na taratibu zingine za mazishi. Tutaendelea kukupa update zote kuhusiana na ajali hiyo, lakini pia update zingine kuhusiana na michezo, burudani, lakini pia mikasa, visa na taarifa zingine za hapa na pale za ndani na nje ya Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.